Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tumefika kuelezea namna ya mazungumzo baina ya mja na Mola wake wakati anaposoma Suratul Fatiha kwenye swala. Tukasema tumefika katika aya Ar-Rahmanir Rahim kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema athna alayya abdi fa idha qala maliku yaumiddin, mja anaposema maliki yaumiddin. Malik hii iko na qiraa tofauti tofauti. Kuna qiraa cha maliki yaumiddin na maliki yaumiddin katika Suratul Fatiha. Ama katika surati Nas, qul a'udhu birabbin nas, ile ni maliki nas. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejichagulia majina kama haya mawili ya kuelezea maliki yaumiddin na maliki nas. Malik ni mfalme, wenyewe watuelezea wa duniani na akhira. Na Malik ni mfalme ambaye kwamba hakuna katika ule ufalume wake aweza kushirikiana na yeye hata kwa kujiita, sio kwa uhakika, hata kujiita. Ndio kaona hata wale waitao wafalume hawasemi mimi ni mfalume wa leo na kesho. Yajua tu ni ule ufalume anaojiita ni wa leo tu. Hakuna hata mmoja alokuwa na jeuri akasema mimi ndiye mfalume wa leo na kesho akhira. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema Maliki yaumiddin, yeye ndiye mfalume wa hiyo siku ya malipo. Ad-din huja kwa maana ya malipo, yaumul jaza, siku ambayo kwamba kila mmoja atalipwa kwa kila alolifanya. Hata ule alokuwa akidai yeye ni mfalume atalipwa kwa ule ufalume wake, ulikuwa ni wa uadilifu au ulikuwa wa ujeuri. Atatamani siku hiyo kama alikuwa hakuwa mfalume. Na mbaya zaidi ni ule anaojifanya ni mfalume na hata si mfalume. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha na umaskini jeuri, wa ailun mustakbirun, maskini una na kibri, we maskini na jeuri, ngao usingoje ukawa tajiri ukawa jeuri. Manake umaskini na ujeuri si mahala pake. Au ufanye ujeuri wa nini na wewe mwenyewe maskini? Ngalau ngojea uwe tajiri, na kweli utakuwa tajiri. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuelezea mwanadamu alisema innal insana la yatgha. Wakati gani? Arraahu, akijiona, maana hajawa. Arraahu, akijiona. Arraahu staghna, akijiona amekuwa tajiri, maana hayawa tajiri, amejiona tu. Hasa ummati Muhammad. Katika ummati Muhammad tajiri ambaye kwamba aliweza kuafaa kuitwa tajiri alikuwa ni mmoja tu, ni Harun Rashid peke yake. Basi fadhali umma uliotangulia kulikuwa na matajiri kina Karun, kina Firaun, lakini ummati Muhammad hakuna mwenye utajiri namna hiyo. Alibahatika akawa ni Harun Rashid, maana Harun Rashid ndo alomiliki dunia. Ufalume wake ulikuwa kuanzia alitoka Poyua mpaka lizama Poyua huyu. Naye siku moja alikuwa na rafiki yake akiitwa Ibn Sammak. Huyu ni mcha Mungu mkubwa sana. Miskini watu hajui tarehe ya wacha Mungu, watu hujua tarehe ya watezaji, waimbaji. La haula wala quwata illa billah. Ibn Sammak alikuwa na rafiki yake Harun Rashid alikuwa na rafiki yake huyu akiitwa Ibn Sammak, alikuwa akimpenda sana. Siku moja alikuja huyo Ibn Sammak kumtembelea Harun Rashid. Harun Rashid akaagizia maji, nileteni na mimi maji nusu glasi. Alipoletewa Ibn Sammak akamwambia, ya Amir almu'minina, au lile jina alilokuwa akimwita, waweza kidogo usianywe hayo maji? Mimi nataka usinywe. Mi Kiu imenishika, nyota imenibana, sina budi, lazima nianywe. Akamwambia huwezi kukaa bila kuyanywa. Akamwambia siwezi kukaa bila kuyanywa, mimi leo nataka ukae bila kuyanywa. Akamwambia haiwezekani bwana, mimi taabani, hata hii nusu tu ninywe. Akamwambia lau ukikatazwa ikawa hutoweza kupata haya maji mpaka ujitolee, utakuwa tayari ujitolee kwa kitu gani? Asema hata nusu ya ufalume wangu niko tayari kujitolea, lakini lazima niyapate haya maji kwenye hii glasi. Sema miskini, ufalume kumbe haustawi hata nusu ya maji kwenye glasi. Ufalume gani mtu kuupigania? Kumbe mtu uko tayari kusacrifice kwa nusu ya maji ya glasi. Akakaa Ibn Samak, wajua tena, wakaendelea na mazungumzo. Anayekunwa maji baadaye huhitajia kwenda chooni. Akamuomba ruhusa Ibn Samak, ruhusu kidogo, nitakwenda haja ndogo. Kaambia mimi leo nataka usende haja ndogo ukae na mimi. Mbia taabani, mikojo imenibana bwana. Kaambia sitaki uende. Akaambia ikiwa utazuiliwa usipate haja mpaka ujitolee na kitu ambacho kwamba wamiliki, utakuwa tayari utoe kitu gani? Nasema ufalume wangu wote niko tayari, lakini mikojo ilivyonibana lazima itoke. Akana subhanallah, ufalume kumbe haulingani hata na mikojo. Hii mikojo hata si haja kubwa. Angalia mwanadamu, subhanallah, pigania kitu ambacho kwamba hakina thamani yoyote. Hata nakumbuka kuna mzee mmoja katika miaka 87 ilikuwa tajiri sana huyu bwana, tajiri sana. Alimjia mtu katika awakhira umrihi, akamuomba, bwana nipe na mimi katika neema aliyokupa Mwenyezi Mungu. Ule bwana akamtolea maneno akamwambia, mwambie na yeye akupe na wewe, si ile amenipa Mungu, na wewe mwambie akupe. Subhanallah, watu wengine wana maneno ya jeuri sana. Ule bwana akamwambia sawa, shukran. Akitoka ule bwana akashikwa na pumzi, ule tajiri, pumzi zikambana, ikabidi atukuliwe apelekwe hospitali. Apelekwa hospitali, yua tena matajiri hawapelekwi hospitali hizi za kawaida, zile hospitali ambazo shinda 5 star kwa siku moja. Kawekwa maoksijini ile kwa mashallah, Mungu akamtilia taufiki kwa muda wa masaa 24 tu akapata fahamu yake mzima. Daktari akamwambia sihaba, alhamdulillah, ilikuwa kidogo kidogo ungepata hata taxi sijui ndo nini nini. Akaetewa bili. Bili ilipoetwa milioni 24 kwa masaa 24, milioni 24. Ule bwana kaanza kulia, kalia kilio kikali sana, kalia kwa shaki mpaka wale madaktari ashfaqu alayhi, wakamsikitikia kumwona hali huyu atakufa kwa hii bili. Wakamwambia, bwana, kama huna pesa sijidhuru nafsi yako. Akasema mimi silii kwa kwamba sina pesa, mimi naweza kulipa zaidi ya hii, lakini nalia kwamba mimi nimeishi sasa miaka 87 na nilikipata pumzi bure kwa Mwenyezi Mungu, hata shilingi ilikuwa sitoi. Leo masaa 24 nyinyi mmelipisha milioni 24. Sasa nalia, angalia, mimi Mwenyezi Mungu amenipa pumzi bure kwa miaka 87 na sijamfanyia lolote. Mungu amkuja kuniadhibu kwa masaa 24 nazitoa milioni 24, sina, siandikiwi sadaka, siandikiwi chochote. Subhanallah, miaka 87 mimi nala pumzi bure, sitoe hata shilingi kwa ile pumzi. Masaa 24 tu Mungu amenisimamishia pumzi, khalas, milioni 24. Subhanallah. Innal insana la yatgha, sababu arraahu, kujiona tu. Na mwanadamu ni kitu dhaifu sana. Mara moja tu, mshipa mmoja tu, ambiwa mshipa pressure, pressure imempanda, pressure, lakini hatuzingatii, hujikua, hujigamba. Kwa hiyo Maliki yaumiddin, yeye ndiye mfalume wa uhakika siku ya kuwalipa watu. Na wanazuoni watuambia kwamba hili jina la Malik ukilikariri sana, Mwenyezi Mungu hukupa haiba kwa wale wenye cheo. Wale wenye cheo wale, wewe ukiwa ukariri lile jina la Malik, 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 hasa ukiwa utaweza kueta Allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir.
Ukieta aya hii ukiikariri, haswa akiwa watakwenda kuonana na kiongozi, Mungu ukupa haiba ukawa leo kiongozi atakuogopa wewe, kwa sababu wewe umemtegemea kiongozi wa uhakika. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.